A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Thumma as-salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'un al-kiram, ikhwan zangu. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhanahu aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama anwani yangu leo hii inaitwa mvuto na muonekano katika maisha yako. Ndugu zangu, huu ni mvuto mkali sana, ni mvuto mkali sana, niweze kusema ni mkali kama radi. Kumbuka ya kwamba unapokuwa na mikosi ya aina mbalimbali, yani huwezi ukafaulu, huwezi ukafanikiwa katika maisha yako au katika jambo lolote lile. Yani utaishia tu kuwaona wenzako wakipata mafanikio, utaishia kuwaona ndugu zako wakipata mafanikio, utaishia kuwaona jamaa zako wakipata mafanikio, lakini hali yako wewe iko pale pale, hali yako wewe haiendi mbele. Yaani unaweza ukaenda mbele kidogo, unarudi nyuma kwa kiwango kikubwa sana. Na mwingine kila anachokitafuta, kila anachokifanya kinakuwa hakifanikiwi. Hili ni tatizo la kutokuwa na mvuto katika mwili wako. Ni tatizo la kutokuwa na muonekano katika mwili wako. Na tunapozungumza muonekano, si tu ule wa kimaumbile aliyokuumba nayo Mwenyezi Mungu, bali kuna ule muonekano ambao huwezi kuuona kwa macho yako, bali utaona tu macho yako yamevutika kwa mtu fulani katika hali za namna hiyo. Ni sawa na wale ambao wanaoitwa kwamba yule mbaya kweli. Yani sawa na maneno ya watu wa namna hiyo, wanasema yule mbaya kweli, yani mimi simpendi. Anaweza akawa ni mbaya kwa sababu ya maumbile yake, lakini anaweza akawa anachukiwa kwa ubaya kwa sababu edha ya tabia yake, au anaweza akawa anachukiwa edha vile vile hata kwa uzuri wake, akachukiwa tu. Lakini unapokuwa na mvuto kama huu tunaotaka kuzungumzia, yani wewe uwe ni mzuri, utakuwa na mvuto, utakuwa na muonekano. Wewe hata uwe na yale maneno unasema kwamba wewe ni mbaya kwa maana ya ule muonekano wako, basi muonekano wako utakuwepo hata kama wewe ni mbaya, yani hata uwe ni mbaya kiasi gani, Na ndio maana utakuta wengine wana kauli wanasema wanawake wazuri ni wale walioolewa. Kwa maana kama wewe ni mzuri halafu huna mume, manake basi wewe si mzuri eti, Bali yule aliyewekwa ndani ndiyo mzuri, kwa sababu kamvutia yule mume kwenda kumuoa mpaka akawa katika ndoa. Lakini wewe unayebakia nje ya ndoa na kujiona wewe ni mzuri, hapana, wewe tu ni tamanio la watu la kupita na kuondoka. Kwa hiyo huwezi ukajiweka katika watu waliokuwa wazuri. Wazuri ni wale waliostirika katika hali za namna hiyo na mambo mengine. Kwa hiyo si tu katika hili ninalolizungumzia, lakini hata katika mambo ya utafutaji, mambo ya mali, mambo ya biashara, biashara zinakuwa zinaongoka vizuri. Huyu ana mvuto wa mwili, ana mvuto wa muonekano. Mtu anakuwa anakubalika mbele ya viongozi wake, akiomba kazi anawahi kukubalika mapema. Yaani ule mvuto unamfanyia nguvu. Lakini mwingine amekwisha pambana sana, kaisha itafuta kazi sana lakini hapati, kaisha fanya biashara sana lakini biashara zinakwama. Na si kwamba biashara zake zinakwama kwamba yeye hajui kuendesha ile biashara, la hasha. Na pengine huyu mtu anayekwama kwenye hizo biashara, yani ukimsikiliza zile yale malengo, makusudio, tuseme utendaji wa kazi ya biashara, yani ukimsikiliza vizuri unasema yani jamaa anaweza sana biashara, yani ana mipango imekaa vizuri, yani kama akipata hata milioni kadhaa au kiwango fulani, basi ile biashara inamtoa katika maisha kwa jinsi anavyoielezea. Lakini ndio hivyo, hafanikiwi. Pamoja na kwamba ule muono wake ni mkubwa, lakini bado hafanikiwi. Na yupo mwingine yeye muono wake ni finyu sana, lakini bado anafanikiwa katika hali za namna hiyo. Sasa ninapokusudia leo kuwaelezea mvuto na muonekano, mvuto kwanza wa mwili, mvuto wa mali, mvuto wa biashara, mvuto wa kukubalika, lakini na ule muonekano, yani mtu akikuona tu hivi anakupenda, mtu akikuona hivi anakuita, mtu akikuona anakusemesha katika hali za namna hiyo. Sasa yapo mambo ambayo nitaweza kueleza, kama utaweza kuyafuatiliza, wallahi utapendwa na kila rika la mtu yoyote yule. Wanawake kwa wanamume watakupenda, wasichana kwa wavulana watakupenda, wazee kwa vijana watakupenda, warefu kwa wafupi watakukimbilia wewe, weupe kwa weusi watakukimbilia wewe, wallahi nakwambia. Sasa cha kufanya, kusanya mahitajio haya yafuatayo. Upate dawa ya asali, maanake asali ni dawa pia, automatically yenyewe tu jinsi ilivyo ni dawa. Sema sasa ni dawa kwa vipi? Yani utaenda kuitumia vipi ili iwe dawa, na kwa ugonjwa gani, na kwa matumizi ya namna gani? Lakini yenyewe kama yenyewe automatically ni dawa. Sasa dawa asali, pate asali, tena asali yenyewe ya wale nyuki wakubwa, achana asali ya nyuki wadogo, upate asali ya nyuki wakubwa ambao hapa sinayo, lakini nikitaja asali naamini wewe unafahamu. Lakini kitu cha pili inachotakiwa ukipate, ndugu yangu, kuna kitu kinachoitwa mvumanyuki. Huu ni mti, huu ni mmea, na mimi nimekwisha upata ambao tumeusaga na unga wake ni huu. Huu unaitwa mvumanyuki. Sasa upate na dawa nyingine inaitwa itinginya, Nitakupatia hii hapa, iko hapa. Halafu kitu cha nne inaitwa mkurungu, ambao baadhi ya dawa iliyosagwa ya mkurungu ni hii ambayo miti yake ni kama hii hapa unavyoiona. Hii ya mizizi na ile pale tayari ni ya unga, lakini utokanao na mizizi ya nini? Ya mkurungu. Sasa nini nakusudia kukufundisha hapa ikhwan, ndugu zangu? Hizi dawa zote hizo utazikusanya kwa pamoja, na kwa ofisini kwetu tayari zimeshafanywa mchanganyo kamili. Zipo kwenye package maalum ya chupa maalum kwa kipimo maalum pia. Kwa hizi baada ya kuwa umeshazichanganya hizi utatumia kuchanjia. Utatumia kuchanjia. Kwa maana dawa ya itinginya, dawa ya mkurungu, dawa ya mvumanyuki, ule unga wake zote hizi utachanganya ndani ya asali. Ukishachanganya ndani ya asali utaikoroga vizuri kabisa. Na wakati unapoanza kutumia, kwa kutaka kutumia kwa ajili ya kwenda sasa kuchanja, semea maneno yako pale. Kama ni kwenye chombo unakorogea vizuri kabisa ili ichanganyike, semea namna gani unatakiwa wewe uwe vipi. Mwenyezi Mungu nakuomba kwa uwezo wako na utukufu wako, kwa haki ya dawa hii ninayoitumia ambao wewe umetuwekea katika ardhi, Mwenyezi Mungu nakuomba Niende nikawe na mvuto mbele za watu, niwe na muonekano mbele za watu. Kila mja wako wewe ulimweka katika mgongo huu wa ardhi avutiwe na mimi. Mwenyezi Mungu nakuomba, kila nitakayemuita aniitikie, kila nitakayemsemesha asemezeke, kila atakayeniona anifurahikie, nikitoweka kwao wanikumbuke, nikirudi kwao wanikumbatie. Yaani semea hivyo. Mwenyezi Mungu nipe mvuto kwa watoto wa Adam na mabinti wa Hawa kwa idhini yako na huruma yako. Kisha baada ya kuwa umeshaichanganya na kuikoroga, sasa unaenda kuchanjia. Na sehemu za kuchanjia, kwanza utachanjia eneo hili la katikati la utosi, nasia, hapa mbele hapa. Utachanjia vichale vidogo tu. Lengo la kuchanja, tunataka kuingiza dawa ndani ya damu, kuingiza dawa ndani ya mzunguko wa nini? Wa damu. Kama jinsi wenzetu wazungu wao wanatumia sindano kuingiza dawa ndani ya mzunguko wa damu ili iende ikafanye kazi mwili mzima. Ndio lengo na kusudio. Kwa hiyo tutachanja hapa. Sisi Waafrika tunatumia kuchanja, na ndio enzi na enzi wazee wetu walikitaka kuchanjia, kuingiza dawa ndani ya mwili, wanachanja, wanaingiza dawa ndani ya mwili. Wazungu wakaenda mbali zaidi, wao wakaweza kutengeneza sindano ili kuchoma na kuingiza dawa katika mzunguko wa damu, na damu iweze kupokea dawa na dawa iweze kutibia maradhi katika mwili wako. Kwa hiyo utachanjia hapa katika nasi ya hapa. Kisha utachukua ile dawa ambayo tayari umeshachanganyia na asali, utapaka pale. Na wakati unapakaa sema, Mwenyezi Mungu atakayeniona nifurahikie, nipe mvuto kwa waja wako. Utaenda tena kuchanjia katika viungo viunganishi, katika mwili wako. Kwa mfano hapa kwenye shingo katikati hapa kwa chini utachanjia, utapakaa. Hapa kwenye mabega utachanjia, utapakaa. Hapa kwenye pingili hapa utachanjia, utapakaa. Hapa kwenye pingili utachanjia, utapakaa. Katika hali za namna hiyo, hapa kiunoni utachanjia, utapakaa. Hapa kwenye magoti utachanjia, utapakaa. Na hapa kwenye magoti hapa utachanjia pia, utapakaa. Hiyo ni kuingiza dawa ndani ya mzunguko wa damu ili damu iende ikatembee vyema. Hiyo kumbuka, tunaelezea kutaka mvuto na muonekano katika jamii. Wallahi utaona unaenda kufungukiwa mambo mengi sana yaliyokuwa yakikupita na utakuja kunipa shukurani. Lakini baada ya hii sasa, kuna dawa ambazo utatakiwa uendelee kuzikoga. Baada ya mchanjio huo, kuna dawa inatakiwa uendelee kuzikoga. Miongoni mwa dawa ambazo unazotakiwa kuendelea kuzikoga ni ile dawa ambayo tukasema inaitwa Itinginya, ambayo ni kama hii niliyokuonyesha hapo. Kisha kuna dawa nyingine inaitwa Chababila. Ni hii hapa, nayo inatakiwa uikoge. Lakini pia dawa ya tatu ni Italigula, hii hapa, nayo inatakiwa ukaichanjie. Lakini dawa ya nne inaitwa Mkumbukwa, hii hapa, uende ukachanjie. Na dawa nyingine inaitwa Mbarikiwa, ni hii, uende ukachanjie. Lakini dawa nyingine inaitwa Mchekea, hizi hapa, na Mpendwa Pendwa nayo ni hii hapa, iko hapa. Sasa hizi utazitumia katika nini? Katika kutia katika maji na kukoga. Lakini wewe sitakupa katika mfumo huu zilivyo hivi. Tayari katika ofisi yetu ya Nyumba ya Tiba na Dua imeshakusanya na kuziweka katika package maalum, ambapo wewe utakuwa tu unachukua na kutia tu katika maji, unakorogea kwenye maji, unaenda kukoga kila ifikapo usiku, kila ifikapo usiku. Na sehemu yenyewe ya kuogea isiwe bafuni, sehemu ya kuogea isiwe chooni. Sehemu ya kuogea inatakiwa iwe ni sehemu nzuri yenye tahara iliyokuwa nzuri, lakini pia kusiwe na uzio hapa katikati, kwa maana labda uko ndani halafu mabati ya udari imekukinga. Yaani Kiswahili chepesi tunasema kakogee nje. Siku kumetulia kabisa yani.
Nyumbani kwako, kama nyumbani kwako hewala, kumetulia vizuri, koga hapo nje, yani inabakia tu ni mbingu ndio inakutazama wewe. Na unapokoga sema maneno yako, mwambie Mwenyezi Mungu, nakoga dawa hii kwa idhini yako na huruma yako. Wewe ndiye ambaye umetuwekea mimea katika ardhi tupate kutumia, ambapo ukasema mataan lakum wali an'amikum. Maneno haya yanatosha kabisa kuonyeshea kwamba mimea uliweka ardhini ni kwa ajili yetu sisi wanadamu, tutumie kwa kuondoshea shida zetu, tutumie kwa kupatia manufaa yetu, tutumie kwa kupata faida zetu na kadhalika. Na kuomba kwa mimea hii ambao umetia nguvu ndani mwake ili ije kuwa ni ponyo kwetu, na kuomba uniondoshee mikosi yote katika mwili wangu, uniondoshee nuksi zote katika mwili wangu, uniondoshee mabalaa yote katika mwili wangu. Mwenyezi Mungu, niondoshee giza lote lililotanda mbele yangu na nyumani kwangu. Mwenyezi Mungu, nakuomba unitilie nuru, unitilie baraka katika maisha yangu. Wallahi, na mengine mengi unaweza kuyatilia katika hali ya namna hiyo. Kisha koga maji yako. Fanya hivyo ndani ya siku 7, siku 3. Wallahi utakuja kunishukuru, niko hapa. Ni dawa mujarabu sana hizi, zinafanya kazi kwa uzuri zaidi. Kwa idhini yake subhanahu subhana, insha Allah mimi niishie hapa na nikutakie kheri. Mwenyezi Mungu akutangulie na manufaa makubwa yaende yakapatikane katika maisha yako. Sasa acha kuwa unalia, acha kuwa unasema kwamba wewe unaonewa, acha kuwa unasema kwamba wewe sasa ndio una si wa kufanikiwa tena. Hapana, fursa bado ipo na muda bado upo. Sasa muda ndio huu, inuka hapo ulipo, niambie Shekh Khamis Suleimani, na mimi nataka dawa hizo za kuondosha nuksi. Basi kwa idhini yake Rahmani nitakupatia inshallah. Basi mimi nikuage kwa siku hii ya leo kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.